Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Timu Hamisa, TEAM ZARI The Boss Lady wameweza kumcheka sana Hamisa Mobetto na kuona bwana hili penzi ni la mchongo. TEAM ZARI wanasema hivi, hili penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax ni la mchongo. Na wao pia siku ya jana waliweza kufurahia sana baada ya Kevin Sowax kutomtakia heri katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Hamisa Mobetto. Unaona bwana, na TEAM ZARI waliweza kufurahia sana hicho kitu na wakasema yes, hapa sasa ndo mambo yanaenda bambam, kwa sababu TEAM ZARI wao wanachokitaka ni kwamba Hamisa Mobetto apitie magumu katika vipindi ambavyo Hamisa bwana anatakiwa ateseke, ni kipindi hiki ambacho timu ZARI the Boss Lady wanaamini kuwa yeye ndo alikuwa mvurugaji wa penzi la Diamond Platnumz pamoja na ZARI the Boss Lady. Unaona bwana. Sasa hapa baada ya Kevin Sowax bwana kuwa ameposti video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akiwa anazungumza na Hamisa Mobetto. Hiyo video bwana TEAM ZARI wakawa wameiona na wakaja wakaiposti, alafu wakacheka sana. Wakaweka hapa ki video hapa cha mwanamke huyu wa Kihindi akiwa anacheka sana. Alafu wakasema penzi ni la mchongo. Watu wanasema eti ukiangalia vizuri hiyo video sijui unaona kwamba eti kuna kulazimishana, mara sijui Hamisa ameforce wafanye hivyo ili aweze kuposti, watu waweze kuwaziba midomo na nini. Yani kila mmoja amezungumza lake. Unaona bwana, kila mmoja amezungumza lake kwamba bwana Hamisa kuna ametumia nguvu kutaka kuaminisha watu kuwa hawajaachana, lakini inaonekana mwanaume hayuko tena interested kuendelea na mapenzi na Hamisa Mobetto. Lakini kuna wengine pia wanasema Hamisa ndo hayuko interested kuendelea na mahusiano na Kevin Sowax. So ni taflani, kila mmoja anazungumza lake. Lakini TEAM ZARI wanasema hilo penzi ni la mchongo jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba few days anakuja tena. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba forcing everything. So huyu hapa anasema hapo ni kuforce tu, wanajiforce lakini kiukweli ni kwamba penzi liko kwenye hatihati. Wanajiforce lakini ukweli ni kwamba penzi liko kwenye hatihati. Hao ni timu ZARI Boss Lady. Huyu akaja akasema yes, ni wanaforce tu. Huyu akaja akasema shamelessly. Huyu akaja akasema kwamba oh, nasemaje huyo? Akasema kwamba du, hakukuwa na haja ya kutuonesha hizo conversation. Anasema kwamba du, kila kitu kwa huyu mwanamke kitakuwa kigumu. Anasema karma ipo na tuiogope sana jamani. Huyu hapa mwingine akaja kwa kimoja kucheka, akaja akacheka, akaja akasema du, hawa jamani watu wanatumia nguvu kweli kweli kuaminisha watu kuwa wanapendana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona jamani mambo ya pete hatujayaona au ameahirisha. So huyu hapa amegusia swala la pete kwamba bwana kulikuwa na story kwamba bwana Hamisa Mobetto sijui atavishwa pete siku ya birthday yake, atavishwa pete ya uchumba, lakini mpaka sasa hivi hiyo pete haijaonekana. So watu wanahoji kwamba pete iko wapi? Pete iko wapi? Unaona bwana, nitakupitisha hapa kwenye comment za waja ambao pia walikuwa wanahisi hawa watu wameachana. Kama huyu hapa alisema huyu kaka bwana alikuwa anajitahidi sana kupost Insta story yake kwa maneno mazuri na kwa Hamisa Mobetto, lakini dada yetu ndo alikuwa kimya sana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema shida ilikuwa ni kwa Hamisa Mobetto, lakini Kevin Sowax alikuwa anajitahidi kila siku kuposti Insta story kwake kwa maneno mazuri, maneno ya faraja, maneno masafi kwenda kwa Hamisa Mobetto, ila shida ilikuwa kwa Hamisa ndo alikuwa haposti posti. Yakaja akasema ngoja tukumwani follow sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba udangaji wa kitaifa unaweza kudhani watu wako serious, kumbe wanatangaza utalii. Huyu akaja akasema tangaza na wewe tuone basi. Kwa sababu kwamba niliwaambia wakifika mwakani bado wako kwenye mahusiano, natembea uchi kutoka Manzese darajani mpaka Kariakoo. Watu watu wakaniita mimi ni mchawi. Sasa kiko wapi? Kamwe huwezi kuwa na mahusiano na mtu yeyote aliyejichafua damu yake kwa kujichora tatuu mkadumu, haipo kabisa, labda kama nyote mchore. Unaona bwana. So hapa anasema Hamisa asingeweza kudumu katika mahusiano na Kevin Sowax kwa sababu Kevin Sowax amejichora matatuu mwili wake mzima. Huyu akaja akasema pia kwamba ila miungu watu bwana, kwa sababu kwamba pita kwenye status ya Kevin Sowax anasema kwamba ukitoka hapo anza kuvua nguo. Yakaja akasema kwamba alijisemeaga Gigy Money au unajinunulia zawadi unasema umenunuliwa na bebi wako. Yakaja akasema ngoja kwanza tukamwani follow shemeji tuchanganye, kwa sababu kwamba Hamisa anahangaika tu, huyo mwanaume hawezi kumwoa, alikuwa anawachora tu. Yakaja akasema pia kwamba akimuishi kitandani inatosha. Yakaja akasema huenda jamaa akagoma ule mpango wa dada kumvisha pete, maana dada alikuwa avishwe pete ya uchumba. Yakaja akasema kwani anadeti naye bado hivi, kwamba hivi hatujuagi kuwa vizuri waga havidumu. Kwamba hivi hatujuagi kuwa vizuri waga havidumu. Okay. Yakaja akasema kama akamuishi private. Yakaja akasema pia kwamba litaachaje kupeperuka, penzi limejaa press. Penzi limejaa press kila kukicha. Yakaja akasema kwamba kwani yule mbea aliyempelekea Juma Lokole za ndani, shemeji anakuja kumvalisha pete, utabiri wake ulishiaga wapi jamani? Yakaja akasema you can just sense okay. Yakaja akasema kwamba ila jamani, watu kwa sababu kwamba anasema kwamba hili hata mimi nililiona mapema sana kwamba hawa watu hawawezi wakadumu, kwa sababu kwamba kumbe kumisha kucha. Anasema mbona jamani hamsemi sijapenda. Yakaja akasema I was waiting for this post. Yakaja akasema tena wacha tukamwani follow chap chap akafie.